Na wewe kwenye moyo wako, na useme ukiwa unamaanisha unachokisema. Sema ukiwa unamaanisha unachokiongea. Umwambie Mungu, sina mwingine ila wewe, sina mwingine ila wewe. Wakati unasema hicho unachokisema, uwe na uhakika kuna kitu Mungu anaenda kukiinua kwako. Umepoteza mahusiano, umepoteza watu wa karibu na wewe, umepoteza marafiki wazuri, umepoteza nafasi ya kazi, umepoteza pesa ambazo ni wewe ulikuwa unahesabu na unaziweka, lakini leo hujui zilikokwenda, hujui zinakopitia, zinapitia mlango upi. Mungu asimame na wewe. Sema: Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu wa Israeli, ninakuomba Bwana, kwa neema yako na kwa nguvu yako, pita na kwangu, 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 pita kwenye maisha yangu, pita kwenye familia yangu, pita kwenye familia yangu, pita kwenye kazi zangu, pita kwa marafiki zangu, pita kwa watu walio bora, pita kwenye watu ambao umenipa.
Pita na kwangu, pita na kwangu, pita na kwangu, pita na kwangu, pita kwenye maisha yangu, pita kwenye familia yangu, pita kwenye familia yangu, pita kwenye kazi yangu, pita kwa marafiki zangu, pita kwa watu walio bora, Pita kwa watu ambao umenipa.
Ee Bwana nisaidie.
Ee Bwana nisaidie.
Wako wengi wanaoitafuta roho yangu, wanaotafuta roho ya wazazi wangu, wanaotafuta roho ya watoto wangu, wanaotafuta uharibifu kwenye maisha yangu.
Wako wengi wanaonitafuta roho yangu, wanaotafuta roho ya wazazi wangu, wanaotafuta roho ya watoto wangu, wanaotafuta uharibifu kwenye maisha yangu.
Leo nimekuja kwako, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Leo nimekuja kwako, naomba nisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Mtu yeyote, kiumbe yeyote anaotafuta kuniharibia maisha yangu, kuniharibia uzao wangu, kuniharibia maisha yangu, mtu yeyote anayeniwazia yaliyo mabaya, leo hii ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Mtu yoyote, anayetafuta kuniharibia maisha yangu, kuniharibia uzao wangu, kuniharibia maisha yangu, mtu yoyote anayeniwazia yaliyo mabaya, leo hii ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Mtu yeyote anayenifikiria yaliyo mabaya, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Mtu yoyote anayenifikiria yaliyo mabaya, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Mifumo yao walioitengeneza, mifumo yao walioitengeneza kwa ajili yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Mifumo yao walioitengeneza, mifumo yao walioitengeneza kwa ajili yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Kila ubaya walionitengenezea, ubaya walionitengenezea, ubaya waliotengeneza ili nisifanikiwe, ili nisifanikiwe, ubaya waliotupa ndani yangu, ninarudisha juu yao kwa jina la Yesu, ninarudisha juu yao kwa damu ya Yesu.
Kila ubaya walionitengenezea, ubaya walionitengenezea, ubaya waliotengeneza ili nisifanikiwe, ili nisifanikiwe, ubaya waliotupa ndani yangu, ninarudisha juu yao kwa jina la Yesu, juu yao kwa damu ya Yesu.
Ubaya wote walionitendea ninarudisha juu yao, ninarudisha juu yao kwa damu ya Yesu, ninarudisha juu yao ubaya wote walionitengenezea, ninasukuma virudi kwao, ninasukuma virudi kwao kwa jina la Yesu.
Ubaya wote walionitendea, ninarudisha juu yao, ninarudisha juu yao kwa damu ya Yesu, ninarudisha juu yao ubaya wote walionitengenezea, ninasukuma virudi kwao, ninasukuma virudi kwao kwa jina la Yesu.
Ubaya wote, mashimo yote, kaburi yote, mawe yoyote walioyasukuma dhidi yangu, nayasukuma yarudi kwao kwa jina la Yesu, nayasukuma yarudi kwao kwa jina la Yesu, yarudi kwao kwa damu ya Yesu, yarudi kwao kwa jina la Yesu, yarudi kwao kwa damu ya Yesu.
Ubaya wote, mashimo yote, kaburi yote, mawe yoyote walioyasukuma dhidi yangu, nayasukuma yarudi kwao kwa jina la Yesu, ninayasukuma yarudi kwao kwa jina la Yesu, yarudi kwao kwa damu ya Yesu, yarudi kwao kwa jina la Yesu, yarudi kwao kwa damu ya Yesu.
Aya, sukuma, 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 sukuma.
Ninasukuma kwa jina la Yesu. Ubaya wowote waliosukuma kwangu kwa jina la Yesu ninarudisha kwa damu ya Yesu,
Sukuma, sukuma, sukuma.
Kwa jina la Yesu ninasukuma ubaya wote, ninasukuma kwa jina la Yesu nguvu za mapoza, nguvu za vita, kwa jina la Yesu ninasukuma mahali popote walipochimbia, kwa jina la Yesu, mahali popote walipochimbia ninabomoa kwa jina la Yesu, ninatupa kwa jina la Yesu, walipoweka ninatoa, ninatupa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ubaya wowote waliosimama juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu tunasukuma, tunarudisha kwa jina la Yesu.
Mahali popote walipochimbia, mahali popote walipofukia, mahali popote walipochimbia, mahali popote walipofukia, fukua, tupa, fukua, tupa, fukua, tupa.
Jioni ya leo tunarudisha kwa jina la Yesu nguvu za mapoza zilizosimama juu ya maisha yetu, tunasukuma, tunasukuma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunasukuma nguvu za mapoza, tunasukuma nguvu za kichawi, tunasukuma nguvu ya malipizo, tunasukuma nguvu za visasi, tunarusukuma kwa jina la Yesu, tunarusukuma kwa jina la Yesu, tunarudisha mahali popote, tunarudisha mahali popote walipochimbia, mahali popote walipoweka, tunasukuma kwa jina la Yesu, tunasukuma kwa damu ya Yesu, nguvu za mapoza tunasukuma, nguvu za magonjwa tunasukuma, nguvu za kichawi tunasukuma, nguvu za kiganga tunasukuma kwa damu ya Yesu, tunasukuma kwa jina la Yesu, nguvu za mapoza tunasukuma kwa jina la Yesu, nguvu za visira tunarukuma kwa jina la Yesu, tunasukuma mahali popote walipochimbia, tunasukuma kwa jina la Yesu, tunatupa moto, tunarukuma kwa jina la Yesu, tunatupa moto, nguvu za giza, tunatupa moto, nguvu za mapoza, tunatupa moto, nguvu za kiganga, tunatupa moto kwa jina la Yesu, Tunatupia moto kwenye uganga wao, tunatupia moto, ni moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, kwenye madhabahu zao, kwenye vibuyu vyao, kwenye nyumba zao, kwenye uganga wao, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto kwenye chemichemi, kwenye uganga wao, kwenye vibuyu vyao, tunatupia moto, tunatupia moto kwa jina la Yesu. Kwenye madhabahu zao tunatupia moto, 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 chini ya kuzimu tunatupa moto, kwenye njia panda tunatupia moto, kwenye nyumba zao mahali wanasuta tunatupa moto, tunatupa moto, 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 chini ya magonjwa, chini ya kichawi, chini ya kiganga, tunaikata, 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 chini ya kuzimu tunaikata, chini ya magonjwa tunaikata, kwa jina la Yesu tunaikata, kwa jina la Yesu tunaikata, chini ya kiganga tunaikata, mahali popote tunaikata, chini ya kuzimu, moto, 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 ulipokanyaga tunatia moto kwenye vikao vyenu, tunatia moto kwenye madhabahu zenu, tunatia moto kwenye uganga wenu, tunatupa moto, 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 kila vibuyu tunatia moto kwenye madhabahu, tunatia moto kwenye vibuyu vyenu, tunatia moto na Yesu, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, tunatupa moto, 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 kwenye madhabahu zenu tunatupa moto, tunakanyaga, tunakanyaga vibuyu vyao, tunakanyaga uganga wao, tunakanyaga uchawi wao, tunakanyaga ila zao, tunakanyaga, tunakanyaga mipango yao, madhabahu zao, tunakanyaga, tunakanyaga mipango yao, sentensi zao, ila zao, maneno yao, tunakanyaga, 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 tunakanyaga mipango yao, tunakanyaga kwa jina la Yesu, tunakanyaga uganga wao, tunakanyaga popote pale, tunakanyaga walipoweka uchawi wao, walipoweka uganga wao, walipoweka uchawi wao, tunakanyaga, tunakanyaga popote pale, tunakanyaga mahali wamesuta, tunakanyaga mahali wamekaa vikao, tunakanyaga kwenye madhabahu zao, tunakanyaga kwenye uganga wao, tunakanyaga kwenye uchawi wao, tunakanyaga, tunakanyaga kwenye chemichemi zao, tunakanyaga, tunakanyaga, kanyaga, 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 kanyaga nyumba zao, kanyaga, kanyaga uganga wao, tunakanyaga, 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 kanyaga, kanyaga kwenye magonjwa yao, kwenye uchawi wao, kanyaga, kanyaga, tunakanyaga popote pale, tunakanyaga, tunakanyaga, tunakanyaga uchawi wao, mipango yao, tunakanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga, tunakanyaga popote pale waliponenea, popote pale waliposotea, popote pale waliponenea, tunakanyaga, tunakanyaga kwenye nyumba zao, tunakanyaga kwenye uchawi wao, tunakanyaga moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, nyumba zao.
Kanisani kwa binti.
Unaishi wapi?
Naishi hapa kwa mama.
Kwa amani. Hapa unaishi, unafanya kazi, unaishi kwa ndugu yako.
Hamna, nimeposwa.
Umeposwa. Kwa hiyo umekuja kwa mposaji.
Ndiyo.
Mposaji. Yuko hapa mposaji wako?
Hapo hapa kanisani sijakuja naye.
Umekuja naye. Naomba nimuone mposaji wako.
Sawa.
Sawa. Kuna kitu natamani nikitengeneze kati ya wewe na yeye. Kaka yako yuko wapi mkubwa?
Kaka mkubwa yuko airport.
Yuko airport. Ndiko anakokaa.
Ndiyo.
Ameoa.
Ameoa yeye.
Ana watoto wawili.
Ndiyo.
Naomba nikuone na mtu wako aliyekuposa ili nikusaidie. Mwambie yule baba nimeenda pale, ameniambia nataka nione mimi na wewe ili atusaidie kwenye safari yetu ya mahusiano. Sawa?
Naiona hiyo safari itakuwa fupi. Sasa na mimi sitaki kuiona iwe fupi, nataka kuona inaendelea kuwa ndefu, yenye baraka na mafanikio. Umenielewa? Bibi yako yuko wapi mzaa mama?
Yupo nyumbani Masasi,
Na huyu amekulea
lakini nimeishi sana na mama.
na mama, lakini ulikuwa unaenda kwa bibi yako,
Karibu tu.
mko karibu tu, ni kama hapa na wapi?
Yaani tuseme hapa, maana sio mbali sana, tuseme kama ila kule kawe mbali sana.
Kawe ndio hii,
Kule kwa Makosa.
unakosa ni mbali sana. Okay. Anakaa bibi yako hapo, babu yako
Babu yangu mzaa mama anakaa sehemu nyingine.
walishaachana na bibi, akaoa mke mwingine.
Ndio. Ndio.
Hii safari ya bibi yako na wewe ni ndefu, nitafute wewe peke yako, kuna vitu nitakusaidia. Sawa sawa. Usiku wa kuamkia jana umeota ndoto gani?
Mimi mchungaji, kusema ukweli ni ngumu sana kuota ndoto.
Na ukiota unasahau. Kuna ndoto umeota usiku wa kuamkia, mwenzako hajakusemesha akakwambia wewe ulikuwa unaongea na nani usiku?
Maana yeye analinda, analala peke yake.
Kwa hiyo wewe ndio mlinzi wa nyumba. Posaji yako posa, alafu unamtoa mtu unamweka nyumbani, yeye anakuwa analala nyumbani, maisha yanaendelea. Tikisa mwenzio mwambie maisha burudani. Kuna vitu, kuna ndoto ulikuwa unaota usiku wa kuamkia leo na ulikuwa unaongea, ndio maana nikasema mwenzio hakukuuliza ulikuwa unaongea na nani. Pole basi, fikisha ujumbe, utamwambieje?
Nitamwambia mchungaji ana shida ya kuongea na sisi wote wawili.
Na wewe unaitwa nani?
Kwa tabia.
Tabia nani?
Tabia Rashidi.
Rashidi. Juma yuko wapi?
Nani?
Juma
Juma. Juma sijui.
si ni Jumanne, wanamwita J4.
Jumanne J4.
Hivi J4 ni Kiingereza au kusema Jumanne, si Juma huyo eh?
Ni huyo huyo Juma. J4 huwaga watu wa mitaani wanaongezea.
Ni nani? Nani? Huyu sio nduguyo, lakini ni nani? Ukae pale dakika 5, naenda hivi, nikirudi uniambie Juma ni wapi. Nenda. Huyu nani amekuja na huyu mtoto? Na vitu na sivielewi. Ah, asante. Nataka nirukie. Bibi yako yuko wapi? Malawi.
Kawe.
Bibi yuko Kawe. Kawe. Ndio anayekuja naye. Ulishawahi kumwambia mama yako hiki kitu?
Ndiyo.
Mama akasemaje?
Kanipeleka kanisani.
Akakupeleka kanisani. Baada ya kwenda kanisani bado anaendelea kuja bibi.
Hapana.
Haji tena kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kingine kinachoendelea tofauti na bibi yako ni nini?
Hamna kitu.
Kitovu cha huyu mwanao ulipeleka wapi wewe? Kwa nini sikumbuki? Ha? Huyu ni mwanao wa pili. Wa kwanza yuko wapi? Mbona amerefuka kuliko wewe? Kitovu cha huyu ulipeleka wapi? Maana shida ni kitovu.
Yaani sikumbuki, na kila akikaa analalamika tumbo.
Analalamika tu.
Tumbo na kuna kitu kinapanda kwenye kifua. Huyu mtoto alikuwa kwa bibi yake walimchukua. Inabidi tuseme walimchukua.
Njoo kuya. Alikuwa wapi?
Alikuwa kwa bibi yake Kawe, walimchukua.
Kilazima.
Hapana, sio kilazima. Yaani hao watoto tuseme mimi nilikuwa nawalea tu mwenyewe. Lakini baadaye mimi nikawa napigika, yani kimaisha, hakuwa anasoma shule za kulipia. Baba yao alipopata kazi akaniambia nigawie watoto nikusaidie. Kwa hiyo nikawa nimempa hao watoto. Nimempa mwaka jana mwezi Wa 9 ambapo Samira wamemaliza la saba.
Naomba ile zabibu. Naomba zabibu.
Alivyowachukua ule mwezi wa 9, yule ameenda shule, lakini wiki hii yote hakwenda shule. Na huyu tangu juzi sasa nikaa yani kila nikilala sina raha. Nikaenda shuleni kwake. Kufika shuleni kwake mwalimu akaniambia tunasikitika huyu mtoto hatujamuona shuleni ni muda mrefu.
Ndio.
Na yuko la 4.
Yuko la nne lakini shuleni haonekani.
Nikampigia simu mama nikamuuliza, mama, mbona nimeenda shule mwanangu hayupo? Anaumwa? Akaniambia hapana. Shida ni nini? Akaniambia mimi hayo hayanihusu. Mimi akasema mimi ni mtu wa kuambiwa tu asubuhi muandae mtoto na muandae aende shule. Nikiambiwa nisimuandae natulia. Nikamwambia lakini wewe ni bibi, unatakiwa ujue kwa nini mtoto hajaenda shule, muulize mwanao. Akaniambia hayo hayanihusu.
Anayesema hivyo ni bibi mzaa baba. Tuko hapo wanangu. Unaelewa hivi vitu? Unapata picha gani? Alafu huyu akilala, bibi anakuja usiku.
Na wenzie wawili.
Anakuja na wenzake wawili. Wanampigisha story huyu. Unahisi wanaandaa nini kwa huyu?
Na anasema ni kila siku saa 9 bibi yake anatoka.
Wanaandaa nini kuhusu huyu? Si awe mrithi wa mambo. Sasa tufunge funge nini?
Yaani na ndo anampenda vibaya mno kwa roho yake. Huyu huku hampendi kwa sababu huyu ana rafiki yake anaendaga kanisani. Kwa hiyo akienda kanisani nadhani sio anarudi na mafuta na nini, anampa huyu. Sasa namuuliza huyu, kwa nini wewe umpaki na mdogo wako mafuta anayokupa rafiki yako? Anasema bibi anakuwa yuko Bennett sana na Samira. Siwezi hata kufanya hicho kitu muda wote.
Apigwe asipigwe? Wewe acha mbwembwe zako. Nini sasa? Yeah, vipi? Angalia unalia peke yako, wenzio wote wamenyamaza. Hebu mlete hapo kwanza. Mpeleke kule, mpeleke. Kinaanza huku kinakuja mpaka huku. Kikifika huku kinafanyaje?
Panda afu kinashuka. Kinapanda afu kinashuka.
Fungua kinywa. Fungua mdomo wako. Fungua tu. Meza. Shika hii. Ukienda kulala, ushafanya maombi yako, ukishalala weka hiyo kama nilivyofanya, 1, 2, 3, sawa. Kisha una meza. Alafu naomba mafuta. Ndio.
Kingine ni kwamba yani tuseme nimetoka kumchukua hii juzi sasa, wakati nimempaka hayo mafuta, lakini dakika ya mwisho bibi yake alikuja, nikamkuta mtoto amelala amejikaba hivi, nimetoa mikono. Mimi nikaenda jikoni, nilivyorudi namkuta mtoto analia sana. Nilivyomuuliza analia nini, anasema bibi kasema bora nijiue mwenyewe. Na nimemkuta mtoto amejikaba kabisa hivi anataka kujinyonga.
Kwa hii mikono, hebu kaba ulivyokaba.
Anakwambia bora ujiue mwenyewe.
Akumbuke. Mumsaidie aweke alivyoweka. Tuone.
Amejikaba yani
Hebu weka. Unaona hiki alichokifanya hapa, unaweza kukidharau, lakini kwa sababu kina roho nyuma yake, kinaondoa uhai.
na anazofika tu. Mwenyewe anazofika tu.
Leo ndio mwisho, naomba hiyo anointing. Hiyo anointing ya kwenye mfuniko huu. Fungua. Sogea. Pitisha hapa kwenye kitovu cha mwanao. Kanisa sifunge macho, kwani uangalie simu za mwenzio? Ah? Si ukaushe. Alafu jitu limekutoka kama wewe ndio unatibu. Hebu muangalie jirani yako. Mwambie ya duniani haya. Rudia tena kanisa. Weka mkono kwenye kitovu chake kwa juu. Weka tu kwa juu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, popote palipofanyika uharibifu juu ya mtoto huyu, nimefuta kuanzia leo. Hakuna bibi atakayefuatilia maisha ya mtoto huyu, na ninatamka kufa kwa huyu bibi, kufa kwa damu ya mwana kondoo. Popote ulipo na chochote utakachokifanya juu ya binti huyu, umepigwa kwa damu ya mwana kondoo, umepigwa kwa jina la Yesu Kristo. Hutakuwa salama kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Amen. Kuanzia leo hutamuona bibi yako akufuata. Mwisho, tia mkono wako. Mungu akubariki, akutetee. Nenda kae. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, ulozi wowote, uganga wowote uliofanyika juu ya mtoto huyu tumeurudisha ulikotoka kwa nguvu zote, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wamepigwa mpaka kufa kwa jina la Yesu, na mtoto huyu amekuwa salama katika jina la Yesu. Amen.